Balozi Seif Ali Iddi amesema hayo wakati akibadilishana mawazo na viongozi wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa wa Katavi kwenye ukumbi wa ofisi ya chama hicho mkoa mara baada ya kumalizika kwa sherehe za uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru zilizofanyika mkoani huo. Aliwaeleza viongozi hao kwamba chama pekee chenye dhamana na imani ya kuliongoza taifa la Tanzania bila ya kutetereka ni Chama cha Mapinduzi kutokana na historia yake iliyotokana na vyama vya ukombozi vya TANU na Afro Shirazi Party. Balozi Seif ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amesema CCM ndiyo chama pekee nchini Tanzania kilichoainisha ndani ya ilani na sera zake kuahidi kutunza amani na utulivu wa taifa uliopo sehemu zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliwahimiza wanachama wa chama hicho pamoja na wananchi wote nchini kujitahidi kuitunza amani ya taifa na kujiepusha na vishawishi vya baadhi ya watu wanaokusudia kutaka kuichafua kwa lengo lao binafsi. Mapema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi ndugu Abdalla Mselemu amesema wana CCM na wananchi wa mkoa wa Katavi wameomba fursa zozote zinazotokezea za kiserikali au kichama zifikiriwe kupelekwa mkoani humo kwa vile bado ni mpya. Ndugu Mselemu amesema mkoa wa Katavi ulioasisiwa mwaka 2012 ulitokana na sensa ya idadi ya watu na makazi ya mwaka 2012 iliyopelekea mabadiliko ya mgao wa mikoa kufuatia ongezeko la idadi ya watu katika maeneo mengi nchini. Wakati huo huo, mjumbe huyo wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi Balozi Seif alikutana kwa mazungumzo mafupi na kamati ya waasisi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Katavi kwenye jengo la ofisi ya CCM ya mkoa huo. Katika mazungumzo yao, waasisi hao walimlalamikia Balozi Seif juu ya tabia mbovu ya baadhi ya watendaji wakuu wa serikali wanapofanya ziara mikoani wanakwepa kukutana na viongozi wa chama tawala.
Miujiza, lakini imebadilika sasa. Akifika utamuona kiwanjani, akitoka labda kwa mkuu wa mkoa.
Waasisi hao wamesema kitendo cha watendaji hao kinaashiria dharau zisizo na msingi, wakisahau kwamba uwajibikaji wanaoutekeleza unatokana na sera za Chama cha Mapinduzi zilizopata ridhaa ya wananchi walio wengi na hatimaye kuunda serikali iliyowaweka madarakani. Nikiripoti kutoka mkoa wa Katavi, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.